Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaji Dr. Hussein Mwinyi ameridhia ombi la mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete Dr. Peter Kisenge la kuifanya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mjini Magharibi Unguja kuwa kituo cha matibabu ya magonjwa ya moyo kwa Zanzibar. Rais Mwinyi amesema hayo wakati akifunga mkutano wa pili wa magonjwa ya moyo Afrika uliofanyika mjini Unguja, ambapo amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ipo tayari kuchangia fedha na kununua vifaa vyote vya matibabu ili kutimiza lengo hilo, na kuwataka madaktari wa JKCI kutoa ushirikiano kwa madaktari wa Zanzibar katika kutoa ujuzi na utaalamu wa tiba ya magonjwa ya moyo sahihi na kwa wakati kwa Wazanzibari.
Ningependa niseme machache kuhusu yale ambayo yalitolewa na Dr. Kisenge pale kwamba tushirikiane nao katika kuifanya hospitali ya Lumumba kuwa na kitengo cha kuhudumia wagonjwa wa moyo. Nataka nimweleze kwamba kama serikali tuko tayari. Tuko tayari kushirikiana nao ili tuweze kujenga uwezo wa ndani, lakini vile vile tuweze kupata msaada kutoka kwao. Nakumbuka wakati JKCI inaanzishwa, mimi nilikuwa Wizara ya Afya pale. Natambua wao walivyoanza. Walianza kwa msaada wa watu kutoka nje, wamejenga uwezo, mambo mengi sasa hivi wanayafanya wenyewe. Ingekuwa vizuri wao wakaja wakatujengea uwezo hapa Zanzibar, ili baada ya miaka 5 kama unavyosema, na wataalamu wa Zanzibar waweze kuendelea wao wenyewe.
Aidha, Rais Mwinyi amesema katika kuifanya Tanzania kuwa kitovu cha utalii tiba, uwepo wa kituo cha matibabu ya moyo kitasaidia wageni wanaokuja kwa ajili ya matibabu kupata matibabu na kufanya utalii tiba katika maeneo ya vivutio vya kitalii.
Serikali ya Zanzibar imedhamiria kupambana na maradhi ya moyo kwa kuendelea kutoa elimu ya afya kwa umma na kuimarisha miundombinu, upatikanaji wa dawa, vifaa tiba na wataalamu ili kufikia malengo tuliyojiwekea. Ndugu washiriki wa kongamano, mabibi na mabwana, pamoja na kuwepo kwenu hapa kwa ajili ya kushiriki kongamano hili, nichukue fursa hii kuwakaribisha nyote kutembelea vivutio mbalimbali vya utalii tulivyo navyo. Sote tunafahamu nchi yetu ina dhamira pia ya kukuza utalii ukiwemo utalii wa matibabu. Hivyo Zanzibar ina fursa ya kipekee tukiwekeza kwa wageni kuweza kuchanganya mapumziko yao na kuwa na uhakika wa huduma za afya zenye viwango wakati wanapokuwa hapa nchini.
Awali, mkurugenzi mtendaji wa JKCI Dr. Peter Kisenge ameiomba Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kuwapatia mtambo wa Cath Lab ili kuanza kuwapatia Wazanzibari na wageni wanaoingia nchini tiba katika magonjwa ya moyo.
Tunataka tutumie mode ile ile tuliyotumia wakati tuko pale Moi. Wakati tunasubiri lile jengo kubwa kujengwa, tunaweza tukatumia hospitali ya Lumumba. Ombi langu kwako, tunaomba mtambo wa cath lab pamoja na kununua vifaa vichache vya upasuaji wa moyo ambavyo tutavitumia hawa madaktari kuja kuanza kufanya. Tuna timu ya kutosha kabisa, wanaweza kuja Zanzibar kutoka Zanzibar kuja Dar es Salaam ni saa moja tu. Kwa hiyo tutawapanga, watakuja wakati na madaktari wazao watakuwa. Hii ndio njia mojawapo itakaoletea tija wananchi wetu.
Kwa upande wake, naibu waziri wa afya Zanzibar Mheshimiwa Hassan Hamis Hafidh amesema Zanzibar ipo tayari kupokea ujuzi wa kimatibabu kutoka kwa madaktari bingwa wa JKCI ili kuendelea kutimiza azma ya serikali kwa wananchi wake.
Tunawashukuru sana JKCI na Muhimbili. Mheshimiwa, tumekuwa tuna mashirikiano mema ya karibu sana, mashirikiano mazuri. Wagonjwa wetu tunapowapeleka hawadharau, wanawaatendi vizuri na wagonjwa wanakuja wanatusifia. Tunakushukuru. Hii ndiyo Utanzania tunaotaka. Tanzania ni nchi moja. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana, lakini tunawashukuru sana JKCI pamoja na Muhimbili, Dr. Janabi na Dr. Kisenge. Tunawashukuruni sana, kazi mnaoifanya ni nzuri.
Mkutano huu unatarajia kuendelea kufanyika kila mwaka hapa nchini, ambapo kwa mwaka huu umeshirikisha zaidi ya nchi 30 ikiwemo US na kujadili masuala ya upasuaji wa moyo, kuhudumia wagonjwa wa moyo Kuziba matundu ya moyo, matibabu kwa ujumla na utalii tiba. Mkutano huu umeratibiwa na Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete JKCI.
Informative TV, we believe in knowledge.